Na nikakaa huko, my parents were poor. Tukatoka hapo, wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi kwa serikali, public servants, bila pesa, tukahamia Nairobi. And I grew up in a place called Kibra, mahali panaitwa Makina. Sijui wangapi wanajua Makina hapa. Hapo Makina, ukienda Makina, ukiingia Makina mahali kuna court, uende hiyo barabara hiyo, uteremke, ilikuwa matope tupu, kuna nyumba za matope ziko hapo karibu na msikiti. That's where I grew up. Tukitumia pit latrine, nyumba ya matope, one room, nikiwa na my parents. Nikisomea shule inaitwa Toi Primary School. With nothing. Nafikiri my parents waliongezwa 50 shillings kwa mshahara. Kwa hivyo tukakuwa upgraded, tukahama, tukaenda huko Kawangware Ruta Satellite, tukaishi nyumba ya mbao. Na mimi niliishi nyumba ya mbao bila simiti, 2 rooms for me, my sister, my dad, my mom, until I was 21 years old. With nothing. Nikiwa form 2, nikaacha kwenda shule. Kwa sababu I had gone to Dagoretti High School, I could not afford to go to school anymore. Nikaacha kwenda shule. Nikashika kazi ya kufanya mjengo, kuchotea watu maji na wheelbarrow, struggling so that I could buy sukuma wiki for my mom, tusilale na njaa. Lakini mzee wa kanisa mmoja anaitwa Hezron Waithaka, alifariki not so long ago. Alisema huyu kijana ni chap chap. We cannot let this kid just go like this. And because I was very active in church, akasema atanilipia school fees, akanilipia school fees mpaka form 6. That is why I'm here today. He enabled me, he gave me an opportunity. Nilitoka Dagoretti nikaenda Jamu. Na kwa sababu mimi nilikuwa chap chap, nikiwa huko pakuja missionaries katika kanisa langu, ilikuwa Ruta Baptist Church kutoka kula America. Wakakuja wakiongea kuhusu Kristo na watu wengine. So I was their translator. I was very small, so I was translating for them. Naona hapa kuna wadogo kidogo, pengine wataelewa what I'm saying. Wanakuja nasema, we just came here from United States of America and we're very, very glad to be here. Nasema wametoka kule Marekani na wamefurahi sana kuwa hapa and want to spread the gospel and tell about God and everything. Na wanataka kujua mahali wanaweza nunua nusu mkate. And they were so impressed they went back. And without me asking, wakaniuliza, you want to be a journalist? Because I wanted to be a journalist. I was writing. I got published my first poem when I was 15 years old. I was writing. I got published in the Kenya Times and then in the Nation, then the Standard. By the time I was from 6, I was writing columns. Bila kujuana na mtu. So akaniuliza, do you want to come to the US to study? Because I'd said I want to pursue my studies. So I got a scholarship. I applied and got a scholarship. And nikaenda nikapata visa ya kwenda Amerika, tukafanya harambee. Unajua harambee ya maskini ukuja nani? Maskini, si rafiki ya maskini ni maskini. Rafiki ya mnyonge ni mnyonge, ni yule amenyongwa pia. Si ndio? Tukaita harambee. Ticket ilikuwa 25,000 shillings. We were only able to raise 12,000, about 12,500 shillings. I had a visa, I had a scholarship, but could not even afford enough money to get me into an aircraft to go and study. Nothing. Lakini sikufa roho, nikaenda nikazunguka, I met somebody, nikamomba, tukaangalia, we got people to put together their miles. Nikapata ticket ya one way ya kwenda mpaka mahali panaitwa New York, even though I was going to Spokane, the other side, 3,000 kilometers. Nikasema kama Mungu amenipatia scholarship, Mungu amenipatia uwezo na visa, wacha nifike New York, I'll figure my way out. I'll find a way. And the rest is history. Nikaenda huko, nikasoma because I wanted to come back home, nikafanya my bachelor's. Nikaenda another school, nikapata scholarship ya public speaking. I went throughout America winning contest, doing something called speech forensics. Nikatoka hapo, nikafanya masters, nikapata full scholarship because nilikuwa chap chap. Nikatoka hapo nikarudi Kenya, nikafanya kazi na Nation kwa sababu I used to write for them. Nikatoka hapo nikafunza Daystar University. I was the youngest lecturer at Daystar University. Warembo walikuwa wananiangalia hivi. Nikafunza Daystar. By that time I'd gotten a full scholarship to go to Australia, and Nikaenda Australia, nikafanya my degree, my PhD, nikafanya kazi kama foreign correspondent. I'll tell you even how I got that job of foreign correspondent. Nikatoka hapo, nikaenda Dubai, nikapata kazi Dubai. I was poached as a assistant professor of communication. Nikazunguka Middle East yote. Hapo ndio Kibaki aliniona. Akasema, wewe kuja hapa hapa. Wacha kuregarega. And at the age of 33, I became the first government spokesperson of the Republic of Kenya. And throughout this period, I had no godfather. We did not know anybody. My godfather was God. I did not have a godfather. Hakuna mtu nilimwambia ni fix mahali. I did not know Kibaki. I did not know all these ministers. I used to see them on the pages of the newspaper ama internet. Niliona Anyang' Nyong'o huko akiwa waziri when they were interviewing me to be government spokesperson. Niliona Tuju, my friend, huko for the first time when I came to Kenya for my interview to be government spokesman, they said, "Kuja, see whether you qualify." And I competed with many people and I became government spokesperson. Nikamaliza hiyo, nikakuja hapa, nikakuwa governor wa Machakos, muhula wa kwanza. Tukamaliza, tukaenda kura, nikakuwa governor wa Machakos kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, muhula wa pili. 2022 nimalize, niambie Uhuru asante sana, niachie State House, nikuwe president wa tano wa Republic of Kenya. Mungu hakunitoa Masii na Kibra Makina nimalizike hivi hivi. He has a plan for us. He has a plan for us because our job here is to change. Because nilienda huko nikachanganyikiwa, nikashindwa why? Because I found in the United States girls of 19-year-old, boys of 18-year-old driving their own vehicles. Hapa nimeona vijana wengi na wasichana wakitembea na miguu kuja hapa. Hata pesa ya nauli ni shida kupata. Why? Nikaanza kushindwa na tuliumbwa na the same God. The same God who created Americans, the Britons, the Europeans, the Asians is the same God who treated us. So why are we suffering? Kwa nini si tunalala njaa? Kwa nini si tunafilisika, hatuna pesa mfuko? Hata wanaume wa Machakos siku hizi hata kupata bibi ni ngumu. Si ni ukweli? Hauna pesa kwa mfuko? Umesoma, umehitimu, uko nyumbani unaongelesha msichana, unamwambia hi, anakuangalia anasema ai. Eh? Si ni ukweli? Our youth, our young men need to be empowered. They need to have money in the pocket. That is why we've called this conference today. Because I want to tell you, it is not about Mutua fixing you. It is not about you knowing somebody. It's about you being better than the next person and doing whatever it takes to succeed.